Jana ndio. Lakini kwa kweli hapo kwa urefu wako na wewe hapo unapotea. Lakini kwenye kazi ambayo bado tunawaambia, manake wenyewe wanasema leo ndo wanatarajia wamalize. Lakini sisi tulikuwa tunawaambia tunaomba tuongezee kina hapo. Hapo walisafisha. Maanake hapo nakausha kina, aongeze kina kinachokaa cha shimo kama hivi. Na kuongeza ile zege lishike kwa ili waweze kutengeneza nini sehemu ya kukamata maji. Kwa maana sisi maji hatuweza, tulikuwa tunakusudia kwenye BOQ haina sehemu ya kutoa bomba, tutengeneze kama bomba ya nini ya watu watumie kwenye nini.
Mwenyekiti, bwawa hili litagharimu fedha kiasi gani?
Na bwawa hili kwa mujibu wa mkataba ni milioni 28 29,740,000.
Milioni?
29,740,000 ambayo ni mapato ya ndani ya halmashauri.
Aha, ni kutokana na zile 60% za mapato ya ndani zinazokwenda kwenye miradi.
60% ya mapato ya ndani ya ambayo kuna bwawa hili hapa, kuna bwawa lile la Chalinze Mzee, mapato ya ndani, na kuna lingine la Miono.
Sawa sawa. Okay.
Maanake nao Miono sasa hivi kwenye hatua za manunuzi nao kwa ajili ya kuweza kuanza hii kazi.
Okay. Litanufaisha watu kiasi gani
Linatarajia kuweza kunufaisha watu zaidi ya 12,000 kwa kijiji cha Magurumatari, lakini kuna kijiji cha jirani hapo, kuna wenzetu wa Engero ambao hao Engero wako kwa maana Mkenge, halmashauri ya Bagamoyo, lakini kuna watu wa kutoka Kisambi, lakini kuna watu wanatoka Madabara, kutoka Misezi pamoja na Mpera, ambao wote watakuwa wanatumia hili bwawa.
wa kijiji cha Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa sababu hivi tunavyosema hata maji siku moja moja yakitoka, wakati bado liko hivi hapa, watu walikuwa wanakuja kutumia hili bwawa.
Okay. Aha.
Sababu awali tulikuwa tunatumia mumo, lakini pamoja na maji ya bomba ya Wame Chalinze cha Duwasa ambayo kikatika kule huwa tunakuja kutumia maji ya hapo.
Awali walikuwa wanatumia nini? Aha. Natumia.
Ambayo
Kwa hiyo kwa sasa mnaliongezea, lilikuwepo.
lilikuwepo, tunaongezea kina kwa sababu lilichimbwa mwaka 95. Wakati huo mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete ndiye alikuwa mbunge, ndio lilichimbwa mwaka 95.
Ndiye alikuwa mbunge.
Lakini kwa sababu kipindi kile watu walikuwa, idadi ya watu ilikuwa na wachache.
Ndio.
Sasa hivi kwa sababu wakati huo kijiji kilikuwa na watu wastani 1400. Lakini sasa hivi kijiji kinakadiriwa kuwa na watu 4800 ambaye kama kijiji kiacha kama Magurumatari, kiacha wale wengine ambao wanatoka maeneo ya kijiji jirani ambao wanatumia ile bwawa.
Cha Magurumatari. Kijiji jirani. Nini kilikusukuma hata ukaliweka kwenye mpango ili liweze kukarabatiwa?
Cha kwanza kwenye mipango ya O&OD, mpango wa kijiji chenyewe cha Magurumatari, wakati wameibua kati ya mipango yao waliibua kipaumbele cha ukarabati wa bwawa.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa na sisi kama halmashauri kwenda kwenye ODC ikapita, ilipopita kwenye ODC tukaja kwenye full council, kwenye budget tukapitisha miongoni mwa mabwawa. Kwa hiyo hiki ni kipaumbele cha wananchi wenyewe, si kipaumbele cha halmashauri. Wananchi wameibua na sisi kama tumeunga mkono. Sasa hivi maana yake ni mapato ya ndani ya mwaka 2017, 16, 17 katika mpango huu. Sasa hivi ndio tunatekeleza mpaka leo. Na imani yangu kwa sababu sasa tunachimba wakati wa mvua, tutavuna maji mengi sana ambayo halitokaa muda mrefu.
Yeah.
Kama jana, kama unavyoona mvua ya jana peke yake tumeshapata maji mengi sana yameshaanza kupatikana.
Wamesema zitatumika zaidi ya milioni 29. Nini mchango wa wananchi?
Mchango wa wananchi katika ili eneo lilikuwa ni swala zima la kuanza kusafisha. Walianza kusafisha maeneo haya kabla ya kuanza buldoza, ambayo na wataalamu ndio wamekuja sasa kwa maana kuweza kuendeleza nini.
Ah.
Lakini mchango wa wananchi mwingine ni kila siku wanajitolea kuwepo hapo tangu asubuhi, tena leo kwa sababu kwa ajili ya mvua ya jana watu wameenda nili mpaka jioni, ili kuona kwamba jambo lao linahamasisha na wananchi wanakuwepo kwenye eneo hili.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.